Huwa kuna nyakati wanasema Mungu amempenda zaidi mpendwa wetu, sasa Mungu akupende akuue. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Msomaji, naomba tuanze kwanza na kipengele kinaitwa hiyo katika hali ya wafu. Hicho kipengele kwanza nikigusie, alafu niongeze kidogo katika hilo somo ambalo tumefundishwa kidogo, maana Mungu alikuwa ameweka utaratibu, na hiyo ndio nataka tuweze kuanzia hapo. Hebu tusomee kitabu cha Ezekieli, tuanze safari kidogo kidogo, hatua kwa hatua kidogo. Mungu wale tu ambao wanakufa katika Kristo, hao wanakuwa na heri waliokufa katika Kristo.
Zipo ngapi?
Ila kama ni mfu ambaye alikuwa mwizi ama anatutesa, huyo Mungu afurahii kufa. 33:11 Ezekieli. Kwa hiyo muache kumsingizia Mungu. Mungu hauagi mtu ambaye ni mwizi ama mzinzi ama ambaye amejisababishia mwenyewe kifo kwa kukiuka sheria ya afya. Soma tusikie. Waambie 33:11 Ezekieli.
Neno waambie
Waambie
kama mimi niishivyo, Mungu asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu.
asema nani? Twende, twende. Unaona eh? Kwa hiyo Mungu huwa hafurahii mtu mwovu anapokufa. Wewe ukiwa umejisababishia kifo, ujue ya kwamba si kwamba ni Mungu amefurahia hicho kifo, hapana. Anakuwa anafurahia tu wale wafu wanaokufa katika Bwana. Msomaji, naomba twende kuna kitabu kinaitwa Ufunuo cha mwisho kabisa, tusikize hivi hizi pande mbili. Kuna pande ya watu wanaokufa ambao wamejisababishia matatizo, hao Mungu hafurahii, lakini kuna wale walioandikiwa heri. Ufunuo 14, hebu nisomee mstari wa 13.
13 Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao
14:13 Ufunuo, twende. Ikisemaje? Yohana andika. Kumbe unaona Mungu anafurahia, anawaambia heri wafu wafao katika.
Bwana tangu sasa, namo asema Roho, wapate pumzika baada ya tabu zao.
Kwa nini? Aha. Kwa hiyo kumbe wale waliokufa katika Bwana ama wale ambao wamefanya kazi ya Mungu vyema, Mungu anasema ni heri kwao. Lakini wale ambao wanakufa wakiwa wamevunja sheria za Mungu za afya na sheria ya upendo na amri 10, huyo Mungu afurahii. Sije ukasema anafurahiaga, hakuna. Kwanza Mungu anasikitika sana, ni kwa nini amekufa. Maana ndio maana hata sisi tunazidi kuleta mkutano huu na tunaleta mara kwa mara kuweza kukupatia nafasi wewe, maadamu bado unapumua, uweze kutubu mapema, uache kuvunja sheria za afya, uache kuvunja sheria za Mungu na uachane na mafundisho ya mashetani ikiwa bado mapema unapumua. Hakuna nafasi tena ya wewe kutubu ukiwa kaburini, hakuna. Na Mungu apokeagi sala za wafu, maana hata wao hawawezi kuomba, na wewe ukimwombea ni hiyo sala inaenda hewani, unapoteza wakati. Tukasema hivyo, na ningeweza nipitie kidogo kidogo huko, lakini hebu niachane nako. Hiyo ni somo la afya wameweza kutoa, na Mungu abariki masikio yote yaliyosikiliza. Sasa siku ya jana nimalizie na hicho kipengele cha wafu. Tulisema tukaelezea kwamba waliokufa hawajui neno lolote, tulielezwa hivyo katika maandiko, na tukaelezwa vile vile kwamba ukiona kuna mtu ambaye alikwisha kufa na mkaonana naye baadaye, ama mtaani ama usiku akaja kwenye nyumba yako kana kwamba ni mzimu, ujue ya kwamba hapo unaongea na malaika wa shetani ama shetani mwenyewe. Hakuna ndugu yako yuko hapo. Kwa hivyo tukakwambia mapema, kama ikatokea kwako kwa sababu ya imani haba, mara moja kemea, wala usiweze kuongea naye hata neno moja, maana ni shetani kabisa kabisa, si ndugu yako. Maana ndugu yako kwanza hawezi kurudi nyumbani. Tumemzika tukazika kaburi yake likawa ni pale ama Isanga, Wewe unaishi hapa mtoni, eti unasema arudi hapa tena nyumbani. Hiyo ni kitu kinawezekana? Niulize mtu mmoja anaitwa Ayubu kwanza, hebu nisomee, tuzungumze na Ayubu tusikize. Anaweza kurudi? Na kama hawezi, basi ujue anayekuja kwako ni mwingine, ni Ibilisi anayejibadilisha kuwa malaika wa nuru. Anaweza kuvaa mwili wa kibinadamu akaja kwako kana kwamba ni yule ambaye ni ndugu yako aliyekufa. 7:9 Ayubu. Uulize Ayubu atueleze habari ya hali ya mtu anayekufa, amerudi nyumbani hapo, unaongea naye ni yeye ama ni mwingine? Anaweza kurudi kwake? Anzia hapo uende mpaka 10.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni atazukuka tena kabisa.
Soma nisikize. Aha, twende hata.
Zukuka,
Aha, rudia aya usome kama ilivyoandikwa tafadhali.
hatazuka tena kabisa.
Aha,
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimu hatazuka tena kabisa.
safi. Aha. Kumbe aliyeshuka katika kimya, na hiyo tunaenda kuisoma tuone, na jana tulisoma katika Zaburi 115 mstari wake ni wa 17, anasema sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Kwa hivi kule ambako wanazikwa wanaenda ni sehemu ya kimya. Sasa wakizuka huko hawawezi kuzuka tena kabisa, hawezi kuzuka. Huyo ni mtu anaitwa Ayubu, ni mmoja wa manabii, anaeleza hawezi kuzuka. Enda 10 tusikize kama atarudi nyumbani.
Hatarudi tena nyumbani kwake, hatarudi kwake nyumbani.
Eti hatafanya nini? Sasa wewe anayekurudia nyumbani kwako ni nani? Jiulize maswali. Na hiyo tulisema ya kwamba huyo anayerudi nyumbani kwako ni mtu anaitwa Ibilisi na Shetani, anavika mwili, anajivika mwili ambao ni mwili wa kibinadamu, na anajivika mwili wa huyo ndugu yako. Kwa hivyo si Mungu anayekuwa anaongea. Hata kama huyo aliyekuwa amekufa hapo, wewe ukaenda kuchukua sadaka kwenda kuombea, hiyo ni ibada ya mashetani unafanya hapo, na Mungu hana kazi na waliokufa kabisa kabisa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ibada za kishetani, ni mwendelezo wa ibada za kishetani ndizo zinazofanyika hapo. Sasa kitu kingine, hebu nisaidie Zaburi kwa Daudi tena. Zaburi nisomee sura ya 13 mstari wake ni wa 3. Zaburi, alafu twende. Kuna mfano, unajua, kwa mfano kuna Sauli. Sauli aliwahi kupotelewa na Samueli, akaenda kwa mama mmoja ambaye ni mama aliyekuwa ana pepo ama mpandisha pepo, akasema nipandishie Samueli. Huyu Samueli, yule mama akaambia, na hiyo tunasoma, hebu soma hapo kwanza mara moja,
Aya ya ngapi? 10.
Ya 3, 13:3 Zaburi.
Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nikalala usingizi wa mauti,
E Bwana aha, aha, twende, nisije. Kumbe kufa ni kulala usingizi wa nini?
wa mauti.
Wa mauti, ni kulala usingizi. Amelala na ni kimya, hawezi kuwa anaongea na mtu fulani ama kuongea na wewe. Hicho ni kitu hakiwezekani abadan. Na kuna mafundisho ambayo ni ya uongo, mengine analetwa na mtume anaitwa Muhammadi, naye anasema baada ya kufa kuna sehemu watu wanaendaga. Hiyo ni uongo, maana anapingana na manabii waliokuwa nyuma yake. Ni mafundisho ya mashetani, ni mafundisho ya mashetani. Mimi nahitaji niweze kuendelea mbele na Biblia, niendelee mbele na Biblia. Hebu naomba sasa tuweze kuchukua kitu kimoja katika hali hii ya wafu, katika hali ya wafu. Tumesema huyu mtu hawezi kurudi, akarudi katika nyumba yake, na hivyo wale wote ambao watakuwa wanafundisha ya kwamba Kwenye msiba ama tunapokuwa tunafanya, awepo ni padre, ni mchungaji au yeyote anafanya misa ama ibada, na huyo mtu akasema ya kwamba huyu amepumzishwa na Mungu ama Mungu amependa. Kwanza huo ni uongo wa kwanza. Uongo wa pili, akisema kama huyo mtu yuko mahali fulani pengine popote zaidi ya hapo alipolala, ni uongo wa pili. Na nyie mko hapo mnashika upepo wa uongo. Ni bora ukawa umeenda kuchukua jembe ukalima, maana mvua ikinyesha mbegu zitaota, tutakula mahindi ama tutakuchangia upate biashara vizuri. Hiyo tufungie hapo. Ukiwa na mtu ana swali ili tumalize hiyo mada, nataka niingie kwenye mada nyingine kwa siku ya leo. Siku ya leo tunakumbuka vitu kadhaa. Kama mnakumbuka, tulichukua kikombe kilichopo kwenye mkono wa yule mama na tukaeleza kwamba kwenye kikombe ambacho yule mama amekishika, kikombe ambacho yule mama amekishika kina mafundisho ya uongo.